Diamondplatnumz alizaliwa mwaka 1989, ilikuwa ni Oktoba 2, lakini kwa upande wa Harmonize alizaliwa mwaka 1994 Aprili 15. Yes. Diamondplatnumz alianza karia yake ya mziki mwaka 2011, lakini Harmonize alianza mziki mwaka 2015 chini ya lebo ya Diamondplatnumz ambayo inafahamika kwa jina la WCB. Yes. Kumekuwa na tofauti za hapa na pale kati ya Diamondplatnumz na Harmonize, lakini kumekuwa na sababu rukuki za ya kuweza kutokea kwa tofauti hizo. Yes, kama unavyojua wakiwa WCB, Diamondplatnumz pamoja na Harmonize waliweza kufanya kolabo mbili tu. Kolabo ya kwanza walifanya ambayo ilikuwa inaitwa Bado, mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 39 pale YouTube. Lakini kazi ya pili wamefanya pia Harmonize pamoja na Diamondplatnumz inaitwa Kwangwaru, mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 11 pale YouTube. Yes. Kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa kazi wa combination kati ya Harmonize pamoja na Diamondplatnumz. Mwanzoni mwa mwaka 2019 kulikuwa na sintofahamu kati ya Diamondplatnumz pamoja na Harmonize, lakini Harmonize pamoja na mameneja wa Diamondplatnumz. Hicho ndio kigezo kilichomfanya Harmonize mwishoni mwa mwaka 2019 kuweza kutemana na lebo ya WCB. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yameweza kuzungumzwa ya hapa na pale ambayo ilikuwa kama ni chanzo cha Harmonize kuweza kuachana na lebo ya WCB, lakini kumekuwa na chanzo ambacho kikubwa sana cha Harmonize kuweza kuitema WCB. Hii ni baada ya meneja mojawapo wa Diamondplatnumz kuweza kuanza kumapproach mpenzi wa Harmonize ambaye alikuwa anafahamika kama Sarah TZ. Sarah TZ baada ya kutongozwa na moja ya meneja kutoka pale WCB akaanza kumsimulia Harmonize kuwa kuna moja mbili tatu, kuna meneja anamapproach. So ikawa ni chanzo cha bifu kati ya Harmonize pamoja na meneja ambaye za chini kabisa na ndani kabisa inaonekana ni Sallam SK. Aliweza kumapproach Sarah kwa lengo la kumkomoa Harmonize, na ndipo Harmonize akaanza bifu kati ya Sallam SK pamoja na Harmonize. Likawa bifu ni kubwa sana mpaka ikafikia hadi kwenye misiba hawasalimiani. Yes, iliibua sintofahamu baada ya Harmonize alipokuwa msibani kumsalimia watu wote, lakini alipokuwa anafika kwa Sallam SK hakuweza kupokea mkono, na ikaibua sintofahamu sana katika mitandao ya kijamii. Lakini sababu ya pili ya Harmonize kutoa WCB ni kwamba Harmonize aliweza kusikiliza maneno ya watu wengi sana walikuwa na mpambo kwa WCB wanamnyonya Harmonize, maana mapato mengi sana yanaingia WCB na yeye anapata kipato kidogo. Ndo hicho kilikuwa chanzo au sababu ya pili ya Harmonize kuweza kuanza kutoa ndani ya WCB. Lakini sababu ya tatu ni kwamba Harmonize alikuwa hana maamuzi akiwa ndani ya lebo ya WCB. Ukiangalia Harmonize alikuwa na jina kubwa, lakini kuna collab zilikuwa zinakuja, hawezi kufanya maamuzi mpaka lebo iweze kuamua. Ndo hizo zilikuwa sababu za Harmonize kujitema ndani ya lebo ya WCB. Na siku ya jana Harmonize alikuwa pale Moshi, so alipokuwa pale na perform aliweza kutangaza hali ya amani kuwa atampigia Diamondplatnumz ili aweze kumaliza tofauti zake, na aliweza kuperform wimbo ambao waliimba Diamondplatnumz na Harmonize kama miaka 5 iliyopita ambao unaitwa Kwangwaru, na ulikuwa na mapokezi makubwa sana katika show hiyo na watu wengi waliweza kuitikia, maana show nyingi ambazo Harmonize zilikuwa zikizifanya alikuwa akikata kipande cha Diamondplatnumz, lakini siku ya jana aliweza kuperform. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, tutakupa intro na news mbalimbali ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Chao.